Watu watatu wamepatikana virusi vya korona aina ya Omicron humu nchini. Wizara ya Afya inasema kuwa watatu hao ambao walikuwa wasafiri wametengwa kwa sasa. Haya yanajiri wakati ambapo shirika la afya duniani WHO limezua hofu kwa mataifa mengi yanapuuza aina hiyo ya Omicron licha ya kuwa inasambaa sana kuliko aina zingine za hapo awali. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Wiki tatu hivi baada ya Afrika Kusini kutangaza kuwepo kwa aina tofauti ya kipekee ya ugonjwa wa COVID-19 iliyosababisha wimbi la nne la COVID-19 nchini humo, sasa imo kati yetu.
We have actually detected the Omicron variant among some of the travelers who have been traveling through Kenya. And we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing. So in the next 2 days, I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant in the country.
Kenya ni mojawapo ya mataifa 78 ambayo yameripoti kuwepo kwa aina hii ya COVID-19. Wasafiri hao watatu wanasemekana kuwa walikuwa wakitoka Afrika Kusini, wawili wakiwa ni wa Kenya na mwingine akiwa raia wa taifa hilo.
We are not announcing a lockdown. We are not announcing curfew hours. This is something we are observing, and in the next 2-3 days, we will be able to tell the country whether it is necessary for us to go back to some of those measures.
Huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akisisitiza kuwa hakuna haja ya hofu wakati huu, kwani bado wataalamu wanaangalia athari ya aina ya Omicron hapa nchini. Shirika la afya duniani WHO lina wasiwasi kuhusu msambao wa Omicron.
Omicron is spreading at a rate we have not seen with any previous variant.
Africa is now officially in the fourth wave of the pandemic, which is partly due to the Omicron variant. There's been an 83% surge in new cases on the continent this week compared to the previous week. This is the fastest surge recorded since May last year.
Baraza la utafiti wa kiafya nchini Afrika Kusini likisema kuwa uchovu, kuumwa na kichwa, maumivu ya mwili na koo inayoparuza zikiwa ndizo dalili za Omicron, dalili ambazo ni tofauti sana na zile za Delta za kupoteza hisia za kunusa au kuonja na pia kupungua kwa hewa ya oksijeni mwilini.
Evidence from South Africa is that while hospitalizations have increased by almost 70% in the past 7 days, intensive care unit bed occupancy rates remain low at 7.5%.
We are confirming that our oxygen plants are functional and the ICU beds are ready. Preparedness is always the best way to deal with these kind of surprises.
Kwa sasa Wizara ya Afya inawahimiza Wakenya kujitokeza na kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 kwani ndio njia bora zaidi ya kujikinga. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.